Tuliona mchezo hapa juzi kati. Sisi kila siku tunazungumza na kila siku tunasema Simba ndiyo inacheza mechi kweli, mechi zingine ni vihoja na mazingaombwe, watu hawakutaka kuelewa, sawa. Lakini sisi tunataka game za namna hii za ushindani mkubwa, ili timu yetu iweze kujijenga kwa ajili kuna manini, kuna mashindano ya kimataifa mbeleni. Umeshanielewa hilo la pili. Lakini sasa kuna mambo ambayo hata ambaye hafuatilii mpira siku ya kwanza tu kwenda kufuatilia mpira anaweza akagundua kabisa hapa kuna mchezo ambao kuna vitu ambavyo vya kipuuzi vipo nyuma vinasukwa. Vinasukwa nini? Mechi ya juzi bwana, mimi ndo naona tangu kuzaliwa timu ambayo inacheza yani ipo kwao alafu inanyongwa ndo mara ya kwanza kuona hapa Bongo, yani timu ipo kwako alafu ndo unanyongwa. Makosa ya kibinadamu kwa mwamuzi sikatai, makosa yapo, lakini kuna makosa mpaka ambayo ile unasema mbona hata hili kweli, hata hili, wakati huyu refa au huyu linesman uwezo wake tunaujua, kwa nini iwe hivi? Nitakutajia makosa matatu manne. Kosa la kwanza, Alassane Kante anachezewa rafu, Matthew Tegis Momanyi anakuja anatufunga goli, tena goli zuri, huku mtu ameshachezewa rafu mbele ya refa, anaona refa anakwambia twende. Tukio la kwanza. Tukio la pili, tunasema kwamba tukio la pili Elie Mpanzu Kibisawala ndani ya 18 ndani, yani ipo wazi clear kabisa penalty, na refa yuko karibu, refa anauma filimbi anameza. Tukio la pili. Tukio la tatu, Elie Mpanzu Kibisawala anaenda kumuona goalkeeper, refari anasema ni offside. Kuna offside zingine zipo kwenye tight angle, kuiona ni kazi, ila kuna offside zingine unaona kabisa huu ni uzembe na ni uzembe na kama ni maelekezo fulani. Lakini the same kuna offside tena nyingine. Matukio haya manne, lakini refari kitu ambacho alichokuwa ananipa mashaka, Pamba alikuwa anacheza rafu sana, yani yeye anafika anamuonya tu, wewe Pamba anacheza rafu, yani mchezaji mmoja kacheza rafu takribani 4-5, alafu baadaye ndo anakuja anamuonya. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi sana na refari Hansi Mabena, uwezo wake unashuka unashuka tena, uwezo wake umeshakuwa mdogo. Lakini nilichoshangaa line one ambaye mimi namwamini na ni mtu ambaye sasa hivi ana beji ya FIFA, anaenda kuchezesha huko nchi mbalimbali. Line one mwenye uwezo mkubwa kama hivi, matukio haya ni wewe unayaona afu unayaacha. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuna wakati mwingine kuna jambo ambalo nadhani linasukwa Simba hili asichukue ubingwa.
Kwa hiyo mzee wa saruti huko kumaanisha kwamba waamuzi sasa wanatumika kwenye michezo yenu.
Kwangu mimi naweza nikasema kuna asilimia, sio wote, ila kuna asilimia, kuna viashiria. Unajua kuna zile indicator yani kuna zile indicator, mfano timu fulani ikaidhamini timu fulani, alafu ikiwa mechi kali ambayo unataka point, wewe utakosa point. Huwezi ukakosa kwa sababu bwana mimi sina kudhamini basi fanya jambo. Rushwa kwenye mpira ipo, ila ndio hiyo kuprove ni kazi, lakini rushwa kwenye mpira ipo. Lakini wasiwasi unaotupa hapa katikati, kuna kiongozi wa upande wa pili aliandaa tukio lake. Kuna kiongozi upande wa pili aliandaa tukio lake, na katika lile tukio ambalo kiongozi ameandaa aliwaalika Baadhi ya marefari ambao tunawajua na malinesmen hapo ndo tukaa tuna shida. Kuna kiongozi aliandaa jambo lake Gymkhana hapo. Kwa hiyo akawaita na nyinyi hivi waandishi wa habari hivi mpo?
Mzee, ngoja kwanza. Tuambie kwa kiongozi gani wewe kaka?
Ngoja kwanza, nyinyi waandishi wa habari hivi mnaishi hapa Tanzania kweli?
Naishi hapa bana.
Hivi ngoja kwanza nikwambie, mpaka leo hivi hujui kama Mzize ana jambo lake? Au mpaka leo hujui hao akina Kibwana sijui Mwamnyeto nini, au hujui kama wana jambo lao?
Hilo ndio wana
Mpaka leo hujui kama Mzamiru na Kagoma wanataka kuandaa jambo lao?
Najua
hilo unajua, ila wewe hujui kuna jambo ambalo lililoandaliwa Gymkhana, hujui tena na ambalo lilihusianisha nyie waandishi wa habari na baadhi ya marefari, baadhi ya malinesmen tukawaona. Sasa wewe unafikiria
Sisi kina waandishi wa habari tulikuwa kule
kwa sababu ile jambo silikuwa linawahusu na nyie. Sema wewe sikukuona umecheza, sikukuona. Nilimuona rafiki yangu Jumayo ndio nilimuona anacheza, na Jumayo mchezaji mzuri, inaonekana alikuwa mchezaji mzuri sana. Yes.
Kwa hiyo unazungumzia kwenye mechi iliyopita kwa hiyo Gymkhana pale.
Si ilikuwa jambo lenu waandishi wa habari au Mlicheza?
Tulicheza mechi ile?
Aha. Sasa mle tuliwaona kuna marefa na malinesmen tuliwaona mle. Kwa hiyo hao marefa na malinesmen tunawaona mle, afu tunaenda kuwaona kwenye mechi ambayo Simba anacheza. Hapa unapata picha gani hapa? Kuna picha hapa unaona hapa kuna kitu ambacho akipo sawa. Ndio maana tutazidi kufanya nini? Tutazidi kulalamikia kuhusiana na matukio hayo ya hovyo ambayo tunayo yaona katika.